Miaka yote hiyo, karibu siku zote hizo hawezi kuimaliza. Nguvu za Mwenyezi Mungu, na ni mtume yuko na wao.
Allahumma salli wa sallim alayhi.
Someni tarikhi ya Hamas, ya wale watoto ambao kwamba wazee wao walikuwa ni nani? Ni Sheikh Turuq. Na hii ndivyo ilivyokuwa Said Abul Hasan Shadhili alipopambana na Mataliani na Mafaransa. Hawari Madian, Abu Madian, ndivyo alivyokuwa Morocco walipopambana. Miujiza mikubwa. Uliza miujiza Said Ahmad al-Badawi aliyoifanya wakati wa Mfaransa alipovamia Masri, ni kwa sababu ya mtume,
Allahumma salli wa sallim wa barik alayhi.
ni kwa sababu ya mtume. Someni tarikhi ya mtume sallallahu alaihi wasallam alipokuwa katika ghazawat. Masahaba walikuwa wakipigana kisha wakaenda chini ya mtume wakipumzika.
Allahumma salli wa sallim alayhi.
Ushujaa wake hausemeki. Na mtume ukimpenda na yeye atakupenda,
Naam.
na mapenzi yake. Busiri asema mapenzi ya mtume kalaifi, ni kama simba yule aliozaa watoto. Hebu pita karibu naye yule simba namna gani? Ndio mtume.
Allahumma salli wa sallim alayhi.
Wewe kuwa na nino tu, kuwa na yeye tu. Mtume yuko kalaifi halama al-ashbali fi ajami, kwa vipenzi vyake. Tumtieni mtume majumbani mwetu, tumtieni mtume kwenye misikiti yetu. Maal asafi shadidi, kuna msikiti hata hatwalii mtume. Ukisema swalla ala Muhammad, watu wote kuangalia kama wewe umefanya jambo la, mbona leta ushenzi, kama ambao kwamba ni kitu ghariba, kitu cha ajabu.
Allahumma salli.
Imefika hadi namna hiyo ambapo Mwenyezi Mungu amtangaza masaa 24 aliposema warafa'na laka dhikrak,
Naam.
aliposema warafa'na laka dhikrak. Wewe angalia adhani ya magharibi. Sasa hivi sisi tumeshamaadhini magharibi, tuingia Isha, wengine waingia magharibi na wasema ashhadu anna Muhammadar Rasulullah.
Sallallahu alayhi wasallam.
Wengine wako dhuhuri wasema ashhadu anna Muhammadar Rasulullah.
Allahumma salli.
Wengine wako asubuhi wasema ashhadu anna Muhammadar Rasulullah. Wewe mkazana utaki kumtaja mtume.
Allahumma salli wa sallim alayhi.
Mwenyezi Mungu ameweka kila saa amtaja yeye.
Allah.
Hajasema Mwenyezi Mungu swalini sana, lakini asema mswalieni sana.
Allahumma salli wa sallim wa barik alayhi.
Tena na yeye amswalia. Mwenyezi Mungu akisema hija husema wa atimul haja wal umra, simamisheni haji na umra. Akisema saumu, kutiba alaykum siyam. Akisema swala, aqimi salata. Lakini kwa mtume alieleza ile swala, akasema vipi? Inna Allaha, hakika usingiwe na shaka wewe. Na hakumwambia yoyote, aliwaambia ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, nataka watu fulani tu katika klabu hii Wale walioamini, inna Allaha wa malaikatahu, ni Mungu na mtume wake na malaika zake. Malaika wako wangapi ulimwenguni? Wengi sana, wote wamswalia mtume.
اللهم صل وسلم عليه.
اللهم صل وسلم وبارك عليه.
Nyinyi kigaro kidogo kama mtaki kumswalia mtume, muona Habib Ali al-Habshi asema idha dhakarto jarrat jismi haya, mimi nikimkumbuka mtume kwenye jalsa huona haya. Hata wewe Ali una ulimi wa kumtaja mtume?
اللهم صل وسلم عليه.
Ulimi wako wewe huo wa kumtaja mtume?
اللهم صل وسلم عليه.
Ukiingia kwenye hadhara ya mtume, iwe wewe ni hadhara ya mtume, isikushughulishe kitu kingine, msalie yeye tu, mhudhurishe yeye peke yake,
اللهم صل وسلم عليه. اللهم صل وسلم عليه.
utaona wewe
الله أكبر.
hakuna kitu kama kufungamana na mtume.
اللهم صل وسلم وبارك عليه.
Masahaba walikuwa wakubwa kwa sababu ya mtume, hawajakuwa ati wana wasomi sana. Khalid bin Walid safari moja arudi kutoka mji mwingine, arudi Madina, anini ansahau kofia yake, ameandika la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Siwezi kupigana mimi bila kofia ile. Saad bin Abi Waqas wamekwenda mpaka wapi huku Maqdis, walipofutahi Maqdis wamezingirwa na moto, umewashwa moto, watu 700. Sema watu hata haina haja kupigana nao, tuwachome tu. Ukachomwa moto, ukazingirwa moto waja. Saad bin Waqas aliinuka kaadhini. Saad alikuwa ni mujabu da'wa. Alipofika ashhadu anna Muhammadan Rasulullah, moto ulizimika wenyewe. Wakamachwa wakaingia wale wakupigana vita. Walipoona kwamba ile moto namna hii umezimika, hawa watu hawezi sasa. Wakasema lakini hatuwapi ufunguo mpaka aje mtu ambaye kwamba sisi tumjua ni ana alama zetu, tuna alama zake. Akapelekwa habari Saidna Umar akaja. Saidna Umar akija, amekuja na nani? Amekuja na ghulam, kijana. Na yule kijana yuaja vipi? Hakuja na konvoi ya magari na manini, alikuja na punda, ampanda tukutuku. Ilipofika wakati wa kuingia, walipotoka wakawa yule mtoto amshikia punda Saidna Umar, asoma juzu moja, akimaliza Saidna Umar amwambia panda wewe, ambaye siwezi kupanda, panda. Akapanda Saidna Umar amshikia farasi. Walipofika Kudsi ikawa ni tani ya yule kijana kupanda, na Saidna Umar akaingia naye apanda. Wale walipofika sema huyu ndiye mwenyewe, wakampa ufunguo wenyewe. Nini mtume alikuwa ameingia nao? Ukiwa na mahaba ya mtume kitu kingine.
اللهم صل وسلم وبارك عليه.
Kulikuwa na bana hapa Zanzibar, akiona kwamba huyu Habib Omar bin Sumeti amepata utukufu wote huu ni kwa sababu ya ukadhi, na yeye akafanya bidii, kampeni, nini nini, apate ukadhi. Akapewa ukadhi. Alipopewa ukadhi akawaona kwamba sipati sharafu kama apata Habib Omar. Alikuwa fikra yake yule Habib Omar ni ule ukadhi. Habib Omar ni mtume.
اللهم صل وسلم وبارك عليه.
Salatan yaqiru nuruha fi udhuni fala ta'si, wa yaqiru nuruha fi lisani fala ya'si, wa yaqiru nuruha fi jasadi kullihi fala ya'si.
فلا يعصي في جلسه
Watu ule mtume ameingia ndani ya ile system yake.
Wajua kitu ukiwa wewe saa zote ukiangalia kitu, saa zote ukifikiria, ukilala, wakati ulalapo vile vitu ambavyo kama umefikiria inaingia kwenye subconscious mind, ndipo pale ukio wayota waziota zile zitu. Na ikiwa wewe saa zote kutoka usubuhi ni Mtume, wamswalia Mtume, saa zote wamfikiria Mtume, mazia yako ni Mtume, usiku wewe utakuwa na Mtume tu.
Allahumma salli wa barik alayhi.
Allahumma salli wa sallim alayhi.
Kuna watu, Aba Jahdam alikuwa akisoma akiswali akisema assalamu alayka ayuha nabii wa rahmatullahi wa barakatuh, akitojibiwa aendelea pale pale, assalamu alayka ayuha nabii wa rahmatullahi wa barakatuh, assalamu alayka. Kisha Mtume mjibu wa alayka salam ya Sheikh. Yule Sheikh Aba Jahdam alipoitwa jina hili aliitwa na Mtume, kwamba akimswalia Mtume hujibiwa na Mtume.
Allahumma salli wa sallim wa barik alayhi.
Allahumma salli wa sallim alayhi.
Kwa hivyo fakhri ni kwa wenye nyumba hii, na tuwashukuru kutufanyia majlis namna haya, tukaja na sisi tukapata, na sisi tukapata kwa sababu ya wao. Na fakhri na mambo ya wale walioipamba hii ni jalsa, kina Hasan, kina al-Akh, watoto wote hawa wametutumbuiza. Yote hii sharaf. Na ukimtumbuiza Mtume, Mtume alimwambia Hasan bin Thabit, ayyadaka Allah, Mungu akupe nguvu, kwa sababu ya kumsifu Mtume.
Allahumma salli wa sallim wa barik alayhi.
Allahumma salli wa sallim alayhi.
Si kazi ndogo. Abbas ndugu yake, ami yake, alisimamisha jeshi, watu karibu 100,000 kwenye jeshi. Sisi tulikuwa watu wangapi? Watu 200 hatuwafiki. Alisimamisha jeshi, akamwambia Rasulullah, nataka kukusifu, nataka kukusifu. Mtume hakumwambia usinisifu, amwambia la yafudhullahu faka, kanwa lako halitoharibika wewe maisha. Basi Abbas ameishi miaka 120, hata jino moja hakutoa, alikuwa kilabisi,
Subhana
Ya Allah, takbir!
kwa sababu la yafudhullahu faka.
Allah akbar.
Mungu Mtume alimwambia kanwa lako. Kwa hivyo ukipata bakhti ya kuwa wewe ni munshid ya kumsifu Mtume, ujue utapata kama alipopata Abbas.
Subhana ma sha Allah.
Si kitu kidogo. Mambo ya Mtume siri zake ni nyingi, hazisemeki. Kitu muhimu ni kutengeneza nia, ni kutengeneza nia, utengeneze moyo kabisa. Faman fajaathu hadhihi albishara, ile faja ni kupata kitu cha ghafla, pap, umeingia pafu ngo sita, umekuwa wewe sasa uko kwenye shamra shamra za Mtume.
Allahumma salli wa sallim.
Basi watalakaha, kisha ukaepia makamama yale mapenzi ya Mtume, zile sifa za Mtume, ukawa wewe saa zote huna usikizacho isipokuwa sifa za Mtume.
Allahumma salli wa sallim wa barik.
Sallallahu alayhi.
Saa zote wewe wamsikiza Mtume tu, biqalbin salimin, kwa moyo ambao uko safi salim. Fakad hudia, basi hapo utakuwa ushaongoka wewe. Mwenyezi Mungu atupe baraka ya Mtume.
Amin. Allah.
Mwenyezi Mungu atutengenezee hali zetu.
Amin.
Mwenyezi Mungu atutengenezee hali za Waislamu kwa jumla. Leo katika Afrika Mashariki Hakuna nchi ambayo kwamba iliyobakia ni Tanzania peke yake, zibakia hizo zote zimefujika fujika kwa sababu ya baraka ya Mtume. Mwenyezi Mungu alete amani na
Amin.
Mwenyezi Mungu atutengenezee maisha yetu.
Amin.
Mwenyezi Mungu atutengenezee watoto wetu. Mwenyezi Mungu atutengenezee kazi zetu.
Amin.
Mwenyezi Mungu atupe afya.
Amin.
Mwenyezi Mungu atupe husnul khatima na atufufue na Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Amin.
Wa bihadha wassalamu alaikum wal afu minkum.
خلاص.